إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko katika aya ya 8 ya Sura Takathur. Allah jalla jalaluhu anasema, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha kwa yakini mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Kisha kwa hakika mtaulizwa siku hiyo juu ya neema. Siku hiyo ni yaumul qiyama. Kila neema ambayo Allah amekupa utakuja kuulizwa. Na kabla hatujaanza kuzieleza hizo neema, tunatoka pamoja kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Siku hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametoka nje, fa idha huwa bi Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma. Ametoka nje Rasulullah, mara anamkuta Abu Bakar na Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie. Faqal, Mtume akasema, faqal, Mtume akawaambia, ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi saa. Mtume anawauliza, kitu gani hicho kilichowatoeni nyinyi majumbani mwenu saa hii, wakati kama huu? Qala, Abu Bakar na Umar wakasema, aljuu ya Rasulullah, ni njaa iliyotutoa sisi majumbani. Abu Bakar na Umar wametoka wana njaa. Qal, Mtume naye akasema, wa ana walladhi nafsi biyadihi, Mtume asema, na mimi na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kama kusema na mimi wallahi kilichonitoa, la akhrajani alladhi akhrajakuma, kilichonitoa mimi ni hicho ambacho kimewatoeni nyinyi majumbani mwenu. Rasulullah atoka nyumbani ana njaa, biabi huwa wa ummi. Rasulullah sayyidul bashar, sayyidul khalq, mbora wa viumbe, bwana wa viumbe, Rasulullah ana njaa. Akitoka anakutana na Abubakar na Umar, nao wana njaa. Kilugha unasema mbora wa viumbe ana njaa, mbora wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abubakar na Umar nao wana njaa.
Anasema walladhi nafsi biyadihi la akhrajani alladhi akhrajakuma, wallahi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hakuna kilichonitoa mimi isipokuwa kilichowatoeni nyinyi, nayo ni njaa. Qumu, twendeni. Faqamu ma'ahu, anawaambia twendeni. Sasa wakatoka naye. Faata rajulan min al-ansar, wakatoka kwenda kumtembelea mmoja katika watu wa al-Ansar. Kama tunavyosema siku zote, vikundi viwili vitukufu ambavyo vilikuwa Madina al-Munawwara ni al-Muhajirin wal-Ansar. Muhajirin ni wale waliogura kutoka Makka wakaja al-Madina, na al-Ansar ni watu wa Madina waliopokea watu wa Makka. Faata rajulan min al-ansar, akenda, yani amekwenda nao kumtembelea mmoja katika watu wa Madina al-Ansar. Fa idha huwa laysa fi baitihi, wakenda hayuko nyumbani. Falamma ra'athu al-mar'a qalat marhaban wa ahla, mke wake yule bwana alipowaona akasema marhaban wa ahla, anawakaribisha. Kuna watu watukufu zaidi ya hao waliokuja. Marhaban wa ahla, karibuni. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia aina fulani, kama kumuuliza mumeo yuko wapi? Qalat dhahaba yasta'dhibu lana min alma, amekwenda kututafutia maji, amekwenda kututekea maji. Wako ndani washaambiwa kuwa fulani amekwenda kuwatekea maji, amekwenda kuwatafutia maji. Idh jaa al-ansari fanadhara ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibihi, kidogo yule bwana al-Ansari mwenye nyumba akaja, akija akawaangalia, isikie kauli ya huyu bwana anavyotamka, akasema faqala alhamdulillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu, sifa zote njema ni za Allah. Ma ahadun alyawma akrama adyafan minni, leo hakuna aliyepata ugeni bora zaidi yangu mimi. Sadaqa wallah, asema leo hii hakuna aliyepata wageni zaidi yangu mimi, hakuna mgeni Rasulullah, mgeni Abu Bakr as-Siddiq, mgeni ni Umar al-Faruq. Kuna ugeni zaidi ya huo? Qal alhamdulillah ma ahadun al-yawma akrama adyafan minni, akasema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, leo hakuna aliyepata ugeni bora zaidi yangu. Fantalaqa fajaa bi'izqin fihi busrun wa tamarun wa rutab, akaondoka akarudi na kole la tende zilizoanza kuiva. Rutab kwa wale ambao washaishi Arabuni ni zile tende ambazo zishakuwa tayari waweza kuzila, lakini hazijakuwa nyeusi, huwa zimefanya umanjano na wekundu. Akaja na kole zinazoanza kuiva. Rutab kama hizi, ukenda katika Qur'an pale mamake Isa Maryam, ya Allah, unapotaja Maryam, unapoiona ile surat Maryam, huwa unataja mwanamke mtukufu duniani. Katika wanawake watukufu duniani ni wanne, ni Maryam mamake Isa, ambapo kuna sura kamili katika Qur'ani kwa jina lake, surat Maryam. Halafu Asia zaujat Fir'aun, halafu Khadija binta Khuwailid mke wa Mtume, na Fatima Na wengineo. Hawa wametajwa. Maryam katika Surat Maryam, haraka akili inazunguka, kila neno katika Kiarabu lina maana. Maana Maryam, siku zote wewe na mimi twasema Maryam. Nini maana ya Maryam? Unaye mtoto, unaye ukhti, unaye Muislamu ambaye aitwa Maryam. Nini maana ya Maryam? Alqanita, alabida, alsaliha. Ni mwanamke au maana ya Maryam, mcha Mungu, mnyenyekevu kwa Allah. Maryam, jina tukufu hilo. Maryam alipozaa akasema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Alikuwa hana mume, atakwenda kusema nini? Asema ya laitani mitu qabla hadha, natamani ningekufa kabla ya haya, nikawa ni mwenye kusahuliwa. Lakini inakuja amri, inaambiwa wahuzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, anaambia utikise huo mtende. Mtende utikisika, alhabibi. Ni kama wewe leo unkaa chini ya mnazi, kwambia utikise nazi sianguke, lakini Allah ni amri yake. Rutab zikawa zitamwangukia. Hii rutab kwa nini nimeisema? Kwa sababu hapa tumeitaja, na ili ujue pia katika Qur'ani imetajwa. Fantalaqa fajaahum bi'izqin fihi busrun wa tamarun wa rutab. Faqala, alipokuja na hizo tende akamwambia kuleni, akamwambia kulu min hadhihi, anamwambia Rasulullah na Abu Bakar Siddiqi na Umar al-Faruq, kuleni katika hizi tende. Wa akhadha al-mudya, akachukua sasa kisu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika yeye kuchukua kile kisu, Mtume akajua kuwa huyu anakwenda kutuchinjia. Isikie kauli ya Rasulullah, na kabla hujaisikia na kuomba moyoni mswalie Rasulullah. Faqala lahu Rasulullah, iyyaka walhalub, anamwambia iyyaka walhalub, ikiwa unakwenda kutuchinjia usichinje mnyama anayenyonyesha. Hadha huwa Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rahmatuhu bilmuminin, rahmatuhu bilbashar, rahmatuhu bilhayawanat. Amwambia ikiwa unakwenda kuchinja basi usichinje ikiwa ni kondoo, ni mbuzi anayenyonyesha, kwa sababu bado atakuwa na vijitoto vyake. Mtume ana rahma. Biabi huwa wa ummi ya Rasulullah, anamwambia iyaka walhalub, ikiwa unakwenda kuchinja usichinje ambaye ananyonyesha. Fadhabaha lahum, yule alikwenda akawachinjia. Faakalu min ashah, akawachinjia kama ni mbuzi au kondoo, wakala. Wa min dhalika al'ithq, na katika zile tende zilizoiva, katika zile rutab, washaribu, wakanywa, walitoka wana njaa. Sasa wameshachinjiwa, wameshakula, wameshakunywa. Falamma shabi'u warawau, falamma shabi'u warawau, waliposhiba na kukata kiu, wameshakula, wameshakunywa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, Mtume baada kuwa washakula, washashiba, kiu imeshaondoka, akamwambia Abu Bakar na Umar, walladhi nafsi biyadihi, anaapa tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, latusalunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama, Wallahi naapa, mtaulizwa kuhusu hii neema siku ya Kiyama. Mlitoka mna njaa, sasa mshakula, mshakunywa, mshashiba, hamna tena kiu. Wallahi, anaapa Mtume, latusalunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama, mtaulizwa kuhusu hii neema siku ya Kiyama. Akhrajakum min buyutikum al-ju', kilichowatoeni nyinyi majumbani mwenu ni njaa. Man alqail? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Man huwa alladhi la yantiqu anil hawa. Akhrajakum min buyutikum aljuu, kilichowatoeni majumbani mwenu nyinyi ni njaa. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, kisha hamurudi huko majumbani ila Mwenyezi Mungu tayari ameshawatunuku na hii neema, mumeshakula, mumeshakunywa. Thumma latusalunna yaumaidhin ani naim, kisha kwa yaqini siku hiyo mtaulizwa kuhusu neema yaumul qiyama. Katika neema, ndugu zangu, neema ni nyingi. Mwenyezi Mungu asema, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkijaribu kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti. Nimesimama mbele yenu ndugu yangu, wewe sasa waniona, wajua kuna vipofu wangapi duniani? Nimesimama mbele yenu, unasikia sauti yangu, unajua kuwa kuna mabubu, kuna viziwi wangapi duniani? Nimesimama mbele yenu mimi nazungumza, yanipitikia ya kupitikia wewe katika moyo wako, katika damu yako, kuna mabubu. Wewe na mimi tumekuja twatembea, wajua kuna viwete wangapi? Wajua kuna watu wangapi wamepoza wisha, paralysis, miili ishapoza, wewe wainuka. Thumma latusalunna yaumaidhin ani naim, jua kwa yakini siku hiyo utaulizwa kwa hizi neema. Neema hizi ulizopewa ulizitumiaje? Uliwahi kutumia neema hizi katika kumridhisha Allah? Na uliwahi wewe kutumia neema hizi katika kumaasi Rasul, katika kumaasi Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu? Waonaje ukimsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Mtume asema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Katika neema Mtume atuchagulie tu neema mbili, neema nyingi, neema ya siha, neema ya amani. Asema Mtume, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili zimeghafilikiwa na watu wengi. Neema hizi mbili, watu wengi wamepoteza neema mbili hizi ambazo tunataka kuzitaja. Watu wengi wameghilibika katika neema mbili hizi. Watu wengi wanapata hasara kubwa katika neema mbili hizi. Asema asihhatu walfaragh, siha, afya na faragha. Waweza kumsikia mtu akwambia wafanya nini? Wallahi basi na waste time tu, napoteza wakati. Ya subhanallah, apoteza. Sema tena kwambia wafanya nini? Ah, twa waste time tu sisi hapa. Asihatu siha, walfaragh na faragha. Faragha iko mpaka unapokuwa wewe watembea, siwenda pahali, ile pia ni wakati wa faragha. Wamdhukuru Allah, wamsalia Rasulullah unapokuwa watembea. Una neema umejaliwa, sasa wewe watembea, una neema wewe wafuta pumzi.
Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema neema mbili zimeghafilikiwa na watu wengi, siha na faragha. Akhi alkarim, hii siha tunapoitaja yamaanisha kuna watu wagonjwa. Kinyume cha siha ni ugonjwa. Mimi na wewe katika siha hii twawatembelea wagonjwa wangapi? Hii siha mimi nilionayo twawatembelea wagonjwa wangapi? Hii faragha tulionayo, mimi natembea wakati gani? Mimi naiambia nafsi yangu, madam sasa natembea sina kitu, kwa nini mimi nisende makaburini? Mimi jiambie nafsi yako. Siku zote tunasema usikae sana ukaangalia makosa ya watu, jiambie wewe, mimi saa, kwa nini mimi sipite? Au pengine wapita makaburini, kwa nini mimi siingie makaburini? Kwa nini mimi ninapoingia niseme assalamu alaykum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat antum sabiqun wa nahnu insha Allah bikum lahiqun, tutakutana na nyinyi. Unatoa salamu makaburini. Hakuna masharti ya kuelekea qibla, hakuna masharti ya kuwa na udhu. Na jasho lako ingie makaburini. Simama, simama, hakuna anayekuona. Pale unapoomba makaburini uko peke yako, kuwa na yaqini, amwatu wanaitikia amin. Kuwa na yaqini huwa wewe hukwenda na zawadi kubwa kama ile. Takhayal, umekwenda peke yako, hakukufa mtu, unaingia makaburini, umesimama wewe, umesimama, uko hai, una siha, neema hiyo unasema Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim wa'fu anhum. Dua nzito iliyoje ya ewe Mwenyezi Mungu, waghufirie, warehemu, wakujulie hawa kwenye makaburi yao. Uko peke yako alhabib, neema hiyo uliyopewa ya kutembea, umepita makaburini ukaona wacha mimi niingie. Asihatu walfaragh. Man istamala faraghihi wa sihhatihi fi ta'ati llah fahuwa almaghbut, anayetumia siha na faragha yake kumridhisha Mwenyezi Mungu, wasema kuwa fahuwa almaghbut, basi huwa amebarikiwa, ni mwenye bahati njema mno. Na maghbun tuliyosema mwanzo, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, asihatu walfaragh. Kuna maghbun na maghbut. Maghbun ni hasara, neema umepewa hata usitumie wewe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kabla ya kikao sijakaa, nilisoma aya ya 30 ya Suratul Mulk. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Tunatoka kwenda kumtembelea al-Imamu Muhammad Rahimahullah. Sisi tuna maimamu wengi, lakini katika maimamu wanne waliotambulika ni Imam Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengineo. Tuko hivi sasa na Imamu Ibn Hanbal, mtoto wake asema nani? Mtoto wa Ahmad ibn Hanbal asema, kana abi idha akhraja dalwu malai qala alhamdulillah, asema kila babangu anapokwenda kuteka maji, kila akiteka ile ndoo ikishatoka tusema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Qultu ya abati, huyu mtoto wa Ahmad ibn Hanbal akamwambia, e babangu, ayu shay'in alfaida min hadha, kuna faida gani wewe kila ukitoa maji kwenye ndoo alhamdulillah, kwapatikana faida gani? Qala Ahmad ibn Hanbal akamjibu, ya bunayya, e mwanangu, ama sami'ta Allah azza wa jalla, hukumsikia Mwenyezi Mungu aliyetukuka akisema? Ndio akaisoma hii aya ya 30 ya Suratul Mulk, qul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum bima'in ma'in. Kabla sijaitafsiri hii aya, kesho siku yoyote utakapomsikia imamu yuaisoma hii Suratul Mulk, anapofika mwisho akisema qul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum bima'in ma'in, wewe maamum jibu sema wallahu rabbul alamin, ni Allah peke yake mola wa walimwengu ndio ambaye aweza kuzileta neema hizi zenye kuendelea. Asema akamwambia, e mwanangu, wewe waniona saa zote nikiteka hii ndoo, nikiteka nasema alhamdulillah. Sasa isikie faida yake. Akamwambia, hukuisikia kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema qul araaitum in asbaha maukum ghaura faman yatikum bima'in ma'in. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume asema, qul, sema, mwaonaje akiwa maji yenu yamedidimia chini, maji yamedidimia kabisa, hayawezi kufikiwa. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atakayekuleteeni maji yanayomiminika, maji yaliyoko chini kabisa, hamwezi kuyafikia, pengine yashakauka. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atakuleteeni maji yanayomiminika? Basi nani atakayekuleteeni maji yatiririkayo? Hapa unajibu Alhabib, unasema wallahu rabbul alamin, hakuna anayeweza kuleta maji yenye kumiminika, maji yenye kutiririka isipokuwa Allahu rabbul alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum.